Ukishafika Cooperative Bank unavuka barabara, but I keep on asking, nauliza bado. Why? Kwa nini? See, would it be cheaper if we set up warehouses in Mombasa? If we set up things in Mombasa, then we supply Nairobi. But like I said, I am not the smartest person. And in life, sometimes when you ask people who have lived na hawakujibu, you have to go through that journey and then you ask yourself, yani sasa unapitia, unajua kuna wengine lazima we learn the hard way. So I'm always wondering why, because kutoka kitambo I was like, what if you had warehouses in Mombasa? Si container port iko hapa, mzigo yote ingie hapa, alafu sisi tunasema Mombasa kuna watu na kuna soko, wanunue, alafu mzigo ingine nipeleke Nairobi. But I've never found anybody to give me those answers. Hata sijaijua. So on that journey, I'm like, si nikam huku, alafu ni to spend a few coins, pita tu hapa mtu wangu, to spend a few, alafu tuelewe how does that work and how is that supposed to work. Sasa uko salama? Tuone tukiendanga. Niambie.
Mi nimepotea huko natafuta shop.
Guy.
Shangaa iko na wapi.
Guy.
Nimeona tu kipo Central Police and I don't know tena mahali.
Eh. Oh, police station, alafu tunaenda.
This side.
Oh my God.
No.
Naitwa Shiquo my dear. Tumekuja Mombasa. Nimeona, nimeamka asubuhi, nikaona kumenyesha. Then I was worried. I was like, guy, kutanyesha. Unajua kwa kukinyesha the whole day inakuwa messed up.
Yeah, it's true.
But huku kukinyesha hakuna noma.
Ah, huko hakuna.
Sawa basi, so nilikuwa naonyesha watu location. Hapa ni?
Me, I don't know the places, but the uwanja sijui ni Makadara ma, I'm not sure.
Oh. Okay, so hapa ni Bustani Cafe. So this is Bustani Cafe and Restaurant. Eh? So I wanted to do a location. I also felt like Huduma Center, everybody anaijua.
Yeah.
So if you can do from Huduma Center and you go.